Nyinyi mpigie governor simu ama wewe imam na viongozi kuja kwa ofisi yangu. Mimi mwenyewe ndio nitashughulikia. Ndio tuhakikishe kwamba kila mtu anapata nafasi sawa na wengine. Ya pili, tusikilizane kwa vile pia tumeongea hapa mambo ya ardhi. Na najua tulikuwa na hayo mazungumzo na huyu kiongozi wetu Musheke. Tukasema hii ardhi yetu haswa mbeleni kuna watu walijifanya wajuaji. Huko Thika hata hapa Juja Farm. Osman ameongea ukweli ya kwamba unajua Waislamu ni kama sisi tena, vile nimesema Wakikuyu, huku Nairobi hatuna mashamba mingi sisi. Sasa ukiwa hapa mahali ya kupumzisha watu ambao unapenda kama ni familia kwa kaburi ni mahali ya maana kwetu sisi wote. Hii kaburi ya hapa ilianza kupangiwa kunyakuliwa kitambo. Hata ile ya Thika ikaanza kupangiwa kunyakuliwa. Mimi kama governor nikakataa, nikasema la, nikaenda kotini na nikarudisha hiyo ardhi. Sasa hiyo kaburi iko na nikawaongeza tena ingine. Huko Thika tuko na ardhi ile inaitwa ya Del Monte. Tena nimegawa tena ardhi hapo eka 40, tukasema itagawanyishwa kaburi ya jumla, lakini kutakuwa kando pale na kaburi ya Waislamu tena. Kwa hivyo sasa hatutakuwa na shida hapa Juja Farm. Wakati huyu Musheke tulikuwa tunapanga huko chini, hata huko tumetenga ardhi ya kaburi ya watu wa Juja Waislamu. Tuko pamoja jameni? Kwa hivyo sasa hapa sidhani hiyo shida, tutakubaliana naye kuendelea. Nataka pia tuzungumzie mambo yetu kidogo hapa, vile tumesema ya masomo, na nimefurahi kuona hapa kwenye hii kikao mumejaribu sana imam na timu yako. Madarasa hapa naona mumetengeneza pazuri, na kwa hivyo vile mumeendelea na kufanya hiyo kazi mpaka ya msikiti na tena hii project ya masomo, mimi kama governor wenu tunashikilia masomo vizuri. Huyu alikuja kwangu na hata Dida alikuwa ameniambia ya kwamba hapa inabidi tutengeneze darasa nzuri la watoto ile tunaita ya ECDE, na nikasema tuanze kutengeneza, na akaniambia sasa wameanzia hiyo darasa itengenezwe. Bwana Imam, hiyo darasa ni ya watoto wote. Hakuna mtoto ambaye anafaa kubaguliwa akiingia kwenye shule yoyote. Watoto wetu wa hapa waende hiyo ECD. Kama ikijaa mniambie niongeze ingine hata hapa ndani mkinipa nafasi. Sawa sawa jameni, ndio watoto wetu waweze kusoma. Hiyo kazi imam ambaye mnafanya pale pamoja na group yako hii yenye mnatengeneza msikiti na pamoja hiyo mahali kidogo ya kufanya biashara, nimesikia, nimeona. Sasa tutaungana pamoja tusikilizane jinsi ya kusaidiana. Kwa hivyo huyu mjamaa unajua amejifanya mjuaji kidogo, anasema ati anajua ati nitatoa kitu kabla sijaenda, na yeye mwenyewe hajatoa, ama namna gani? Na unajua hii safari inatakanga kuongoza kwa mfano, ama namna gani jameni? Sasa akisema ati anajua governor anatoa yake kabla hajaenda, angewekelea yake 100 hapa juu na aseme governor ufuate mtindo. Lakini kwa vile mimi ndio mdosi wake, sasa mimi ndio nitamuonesha vile mambo inatembea inafaa. Kwa hivyo sasa vile ameomba, ukiomba, Waswahili husema hata wazungu, ujihadhari unachoomba unaweza kupata. Sasa kwa hivyo kile uliomba umepata. Mimi imam, ukuje nitakupatia shilingi 300,000 ya kufanya hiyo kazi. Sasa na wewe uongeze imam 100,100. Hiyo ndivyo inaendelea. Kwa hivyo sasa mimi hiyo ndio mtindo. Sasa nimekufundisha hali ya vile kazi inafanywa. Kama kiongozi lead by example. So sasa wewe imamu usiwe na wasiwasi, usimuitishe, mimi nitakuitishia. Kwa vile anaweza kuanza kukupatia story 100 na mimi yangu 300 nitakupangia kuja pale. Sasa utakuwa na 400 ya kuenda kazi. Sasa nataka niseme tukimaliza ya kwamba kwa vile hapa tuna mambo tumeombwa hapa, tumeambiwa ya kwamba tuna shida ya stima, ya kwamba hapa kila saa tuko na stima inazimika inazimika. Tukifikia siku ya Alhamisi kesho, majaliwa yake Mwenyezi Mungu, nitamwambia huyu Musheke akuje pale na washikane na hii mjamaa wetu mwenye amepata hii kazi, tutatue hiyo mambo ya transformer moja na kumaliza. Sawa sawa jameni, ndio hapa tusiwe tuko na shida hiyo ya stima kuwa inazimika zimika.
Hii mambo ya hii Kalimoni Footbridge. Sasa unajua hiyo nafikiri ndio moja yenye Msheke tungekuwa tumeongea zamani, tungekuwa tunamaliza, lakini sasa ni vizuri wamesema hiyo footbridge mnipatie wiki moja. Hiyo wiki ingine nitaanza kujenga hiyo footbridge. Wewe Msheke andika mahali, lekuja naye kesho. Alafu sasa ndio nikupatie engineer, nikupatie watu wengine, tupime, tumalize. Tukimaliza hiyo kazi tena mlikuwa mmeomba ya mabarabara hapa, huyu Msheke ndio nilipangia. Nikampatia mashini za kutengeneza hapa. Sasa hii mahali usikuje kuniambia mambo ya barabara wakati nimekupatia mashini. Ile kitu mimi nitakupatia sasa ni lami ya kufanya hii kujaza jaza. Na kabro nitakupatia kwa vile tayari nimekupatia watu wa kutengeneza kabro na mashini huko kwako kule Juja Farm kwenye Polytechnic. Sasa wewe ukiunda kabro kuja ng'arisha huu mtaa wote. Mataa ya sola mimi niko nayo ya kuweka mitaani hapa. Ukitoka nyumbani unaenda moja kwa moja. Drainage zote za hapa si tutaunda zote drainage. Ndio hapa kama ni mafuriko tuache kupata watu wanafurikiwa mpaka ndani ya nyumba. Tuko pamoja jameni, watu wetu wa Dekoma. Na ile kitu najua labda hamukuelewa vizuri ni wakati nimeongea juu ya hii mjamaa anaitwa Muraya. Zamani watu wa Juja mumekuwa munakaanga kwa mgongo ya Thika. Thika ndio walikuwa munispa. Wanapewa pesa yao, wanatumia kwa matumishi yao, ile mabaki marupurupu ndio nyinyi mlikuwa mnapata kama Juja. Lakini sasa wakati nimepata hii kiti, mnajua mimi nilienda huko nikang'ang'ana ile inaitwa one man one vote one shilling kwa bunge wakati mlinipatia kiti ya senator. Nimerudi hapa sasa kikao wakati mmenipa kazi ya governor. Nikasema haikukuwa ya huko peke yake, hata hapa ndio walikuwa wametunyima munispa ya Juja, wakatunyima zingine sita. Na munispa ni kusema Juja inapata karibu milioni 300 yake ya bure ya maendeleo. Sasa wakati nimepambana nao wametupatia manispaa ya Juja, ndio tukapatia huyo kazi, yeye sasa ndiye manager na timu yake. Mwaka huu mwezi wa 7 yeye atakuwa na shilingi milioni 299, 296 million ya kutengeneza huu mtaa. Sasa atakuwa na 296 million na alafu tuwe tunaongea mambo ya shida ya barabara tena. Tutaongea juu ya shida ya mataa. Hiyo mambo ya sewage ambayo ilitengenezwa hapa Juja. Mimi nikiwa senator ndio niliwatafutia pesa ya sewage. Nikalete ikatengeneza sewage ya hapa na haikutosha. Sewage iko upande moja. Sasa tuko na pesa, nyinyi mpange mzuri, unaita hawa wazee hawa, unaita MCAs, mnaketi pamoja mnapanga mambo yetu ya maendeleo. Kwa hivyo hiyo tutamaliza. Sasa nimesikia na nyinyi mlikubali mkasema sasa kura mtakuwa mnapigia hapa, ama namna gani jameni? Si ndio tumesema? Sasa wewe imam, mambo sio tu kutengeneza ECD na sio tu peke yake, tena kutengeneza hizi madarasa na mahali ya biashara. Hawa watu wetu wajue ya kwamba wingi wenu na ile kura mnachukulia hapa ndio inasaidia sisi kupata pesa ya kuendeleza hii Juja. Na kama wewe ni mkazi wa hapa na mkaaji wa hapa, itakuwaje sasa tena ukienda kupiga kura kule Wajir na upige Mandera na upige kule kwingine? Pesa ni kweli itaenda huko, lakini kwa vile mama ako huko na mjukuu ako huko na watoto wako huko, wacha wahesabuliwe huko, pesa iende huko. Na hapa wewe piga kura hapa, ndio tena ile pesa unatumia ikukujie hapa. Serikali inagawa pesa kulingana na wingi wa watu. Kwa hivyo wacheni hii mambo. Wakati unapata shida ya giza jioni ni vile haukuhesabuliwa kama mpiga kura hapa, pesa ikakuja kidogo. Si tumeelewana jameni? Sasa ndio kwa mjue kupiga hesabu na mambo yetu ikue sawa sawa. Unajua tena huyu tuliongea mambo ya hospitali. Na mnajua Juja miaka 10 wakati tumekuwa na serikali ya ugatuzi, mlichagua magavana wengine watatu. Kulikuwa na wa kwanza akaongoza, mwingine wa pili akakuja, watatu akaongezewa juu. Hawa watu wameongoza miaka 10. Hakuna mtu kwa hao magavana alifikiria ya kwamba Juja nzima mzima, Juja na ward zake zote 5, ati kuna haja ya kuweka hospitali ya dharura pale, ile level 5 hospital, level 4 hospital. Hapa watu wamekuwa bila hospitali. Ukitaka kwenda operation kubwa unaenda Thika ama unaenda Ruiru ama pahali pengine, na hapa ndio kuna watu wengi.
Ile constituency iko na watu wengi zaidi kwa hii Kiambu, tunaanzia na Ruiru, unakuja Thika, namba 3 ni Juja. Itakuwaje hapa hakuna hospitali ya level 3? Mimi kama gavana wenu, wakati mmenipatia kazi, ndio nimekuja. Hiyo ka hospitali ilikuwa inaitwa Gachororo pale. Nilikuwa nikiingia kwa kiti ya gavana, hata ukuta, wacha matibabu, ukuta ya hiyo hospitali. Mama alikuwa akienda hapo akijifungua, mlevi anatoka huko. Hospitali haina hata ukuta ama gate. Mama anajifungua, mlevi anakuja huko anaimba nyimbo zake, anaingia mpaka kwa ward. Tuko pamoja? Nikaingia pale kwanza, nikaweka hiyo hospitali ukuta bila kuuliza mtu. 3 months nikamaliza ukuta. Nimeshika hiyo hospitali sasa, nimepeana kandarasi ya milioni 210. Na hiyo kandarasi ni ya kutengeneza ile hospitali ikuwe level 3 hospital yenye vitanda ya maternity 80 na vitanda vya hizi zingine za general, vitanda zingine 60, na iko na theater mbili mzuri, iko na laboratory nzuri, iko na mahali ya pediatrician ward ya watoto pazuri. Na hiyo hospitali sasa, kama mtu ako anataka matibabu, ugonjwa kama ni wa saratani, kama ni wa nini, kama ni operation, matibabu ni hapa. Na tukatoa jina ya Gachororo Dispensary, sasa inaitwa Juja Level 4 Hospital. Tuko pamoja jameni? Kwa hivyo tusikilizane ya kwamba mambo hii yenye nyinyi mmesema kama ni kususia, mjue sasa hapa sio mchezo. Nyinyi wa mama ni wasikia vile mmesema. Sasa mjue mmejiweka kitanzi. Tuko sawa sawa? Tuko pamoja? Kwa vile hapo sasa vitanda ni 80. Hapa sasa, hapa Dekoma mahali tunajenga ECD, huyu aliniomba hospitali na nimekubali nitaweka Dekoma Level 3 Hospital. Mahali tutakosana tu ni nikuje siku moja kama nimeleta hiyo hospitali, nimeweka vitanda, nimeleta dawa, alafu nikuje hakuna watoto ndani. Sasa hizo itakuwa vita. Tuko pamoja jameni? Kwa hivyo nyinyi ndio mlikubali, sio mimi nilisema. Lakini kama hamtaki basi mwache ikae hiyo moja, ama namna gani tuweke? Hebu nione kwa mama wenyewe wanasema tuweke. Haya, sasa hiyo mumeonekana mumekubali hii mambo na hata wazee wamesikia. Sasa nafikiri kwa vile sitaki kusema mengi sana tu niwaambie jameni, jamii yetu ya Waislamu, wakati nimeongea huko Thika, nimeambia watu ya kwamba tumekuwa tunashirikiana na vikundi tofauti tofauti vya biashara, wamama, mambo ya maendeleo, wazee wenye kukuza mitaa, wenye wanapanga mambo yao ya biashara. Tumekuwa tunatafuta pesa ya kushikilia vikundi tofauti tofauti, lakini hakuna kikundi hata kimoja cha Waislamu ambao wamekuja kwa msaada. Najua saa zingine mnaogopa kwa vile pesa zikipeanwa huko za kusaidia vikundi inakuwa ni pesa ile ya kupeana unarudisha na interest. Sasa nimepanga mpango tofauti ya kwamba tumeweka pesa kando ambayo nyinyi mkikuja kama jamii ya Waislamu nitawapatia na ule mpango mzuri wa takaful bila interest. Tuko pamoja jameni? Ndio sasa nyinyi mkitaka kama ni biashara kidogo ya Waislamu wa mama pale, na nyinyi wa mama Waislamu mnajua kuweka kuku. Nikiwaletea kuku mtachukua ile kuku yangu mimi napeana? Mtafuga vizuri. Sasa wewe nani upange hapa, mimi nilete ile kuku ya yetu ya Wamatangi tulete hawa mama, si ndio? Ikae pale, nyinyi muweke kuku, muanze kuleta mpaka mayai kule kwa shule yetu, hata kwa hii ECD ya Dekoma, si ndio? Governor ndiye ananunuanga. Wazee na nyinyi tuendelee na tupangane vizuri, niwapatie pesa na nyinyi muanzie tu biashara yenu, si ndio? Haya, sawa sawa, hiyo itakuwa iko sawa sawa. Kwa hivyo ndio tusiongee sana, kwa vile leo ni siku ya sherehe, tutamalizana. Mimi nafurahi sana na hiyo chakula yetu hapa tutapangiwa vizuri na hawa, ndio kila tuanzie na wamama, kila mtu anachukua kamzigo yake kwenda nyumbani, twende tukatayarishe wali ile mahali. Najua wazee sasa leo wamechinja kabisa kabisa. Kama imam kuna mahali na chairman kuna mahali mmepanga na mlikuwa mmechinja kambuzi, hata mimi niko na njaa, mkiniitia nitakula. Sawa sawa. Hapa sasa kwa hii kila mama, kila mzee, kila mtoto hapa ambaye ako hapa na amekuja peke yake, no, watoto watapangwa, anti ako hapa.
Mama wote, wazee, nini, vijana watachukua hii kaburungo. Hii kamzigo ndani yake kako na tumafuta ya kwenda kupika, ile tu mahamri. Kuko na kasabuni ya kuoga hapo. Iko kasukari ile watu wakikaakaa kako kazuri hapo ndani. Iko unga paketi mbili ya kutengeneza mahamri. Sawa sawa. Na iko hapa kuna wali mzuri kamchele hapa hivi ile ya kutengeneza. Na hapo ndani itakuwa tu majani ile ya kutengeneza ile ka black tea mzuri ya mzee akimaliza kukula. Sawa sawa. Kwa hivyo kila mtu atakuwa anashika moja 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 moja, watu watapangwa mzuri, alafu wanatokea pale. Na Waislamu sisi tunajulikana kwa kuaminika na kwa kukua watu wazuri, si ndio? Kwa hivyo ukipata tu kamoja unapata, unatembea, unatoka nje na usirudie. Ukirudia ni haramu. Ama namna gani jameni? Kwa hivyo leo ni siku ya sherehe na tusisukumane. Nimesema tunaanza na vijana na wazee, tunaanza na wamama alafu tutaenda kwa wazee. Okay. Sawa sawa. Sasa hiyo nasikia kulikuwa majina, lakini hata kama hauko kwa jina usiwe na wasiwasi, governor ako area. Sawa sawa. Kwa hivyo sasa nyinyi turudi nyuma pale kwanza, turudi pale kabisa, tuende tukae kabisa pale. Nyuma kabisa pale, tuende tukae kwanza. Alafu sasa tutapanga, tutaita hapa sasa nani, wapi akina Dida MC mkuje hapa. Mpange hiyo mpango.